Wakati mataifa ya Ulaya yakionekana kuchukua hatua ya kihistoria ya kutambua taifa la Palestina, maswali magumu yanazidi kutanda. Je, hii ni hatua ya kweli ya kuunga mkono uhuru wa Palestina au ni mbinu ya kisiasa kuficha ajenda kubwa ya uhalalishaji wa hali ilivyo? Hii si hadithi mpya ya haki na uungwaji mkono. Ni mchezo wa kisiasa unaochezwa juu ya damu ya watu wa Gaza, magofu ya Nablus na majivu ya historia ya Intifada. Israel haijawahi kutangaza mipaka yake rasmi tangu kuanzishwa kwake mwaka 1948. Badala yake, imekuwa ikiongeza maeneo kupitia nguvu ya kijeshi kuanzia Jerusalem Mashariki hadi Ukingo wa Magharibi hadi milima ya Golan. Wakati huu ambapo makazi ya walowezi wa Kiyahudi yanaongezeka kwa kasi, Ulaya inachukua hatua ya kutambua Palestina, lakini bila kuweka vigezo vya mipaka, mamlaka kamili au udhibiti wa anga, bahari na rasilimali. Ni uhuru gani huu bila ardhi, bila jeshi, bila mamlaka ya kweli? Ni kama kumpa mtu cheti cha umiliki wa nyumba iliyobomolewa. Harakati za ukombozi wa Palestina zimekuwa na sura nyingi kutoka PLO hadi Hamas. Lakini leo hata Hamas yenyewe, ambayo kwa muda mrefu imekuwa ngome ya msimamo mkali wa ukombozi kamili, sasa inazungumzia uwezekano wa suluhu ya mataifa mawili. Je, huu ni mkakati wa kisiasa au ni ishara ya kushindwa mbele ya shinikizo la kimataifa, Kiarabu na kiuchumi? Wengine wanaona ni ujanja wa muda, lakini wengi wanaogopa kuwa ni dalili ya kuachana na ndoto ya ukombozi kamili kwa ajili ya matokeo ya haraka lakini ya muda mfupi. Ufaransa chini ya Macron inahusisha utambuzi wa Palestina na masharti ya kuondolewa silaha kwa Hamas, ikiwa ni sawa na matakwa ya Israel na Marekani. Wakati huo huo, Uingereza chini ya Keir Starmer inatafuta kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na Uturuki, taifa ambalo limekuwa na msimamo mkali kuhusu Palestina. Hii si haki ya kweli, ni sarafu ya kisiasa. Palestina inakuwa chambo katika mazungumzo ya kawaida kati ya Saudi Arabia, Israel, Marekani na Ulaya, huku maslahi ya kisiasa na biashara yakipewa uzito mkubwa kuliko damu ya mtoto wa Gaza au mkulima wa Jenin. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu haoni taifa la Palestina kama suluhu bali tishio. Anasema kuwa Palestina huru ni jukwaa la kuiangamiza Israel. Lakini ni nani anayeharibu suluhu kama si Israel yenyewe? Makazi haramu yanaongezwa kila siku, miundombinu ya Palestina inaharibiwa na Gaza bado ni kifungo cha wazi kilichojaa vifo, njaa na uharibifu mkubwa. Katika hali hii, kutambua Palestina bila kuizuia Israel hakumaanishi lolote, ni kama kutoa pasipoti kwa mtu aliye kifungoni. Hii si hatua ya ukombozi, ni maigizo ya kidiplomasia, tamasha la propaganda. Hii si Palestina ya Ramallah wala Gaza, ni kivuli cha taifa kilichotambuliwa kwenye makaratasi ya Brussels, lakini kilichotupiliwa mbali kwenye ramani ya ardhi. Ukombozi wa kweli hautaletwa na maneno ya mabalozi wala kura za wabunge, bali kwa haki, mamlaka halisi, haki ya kurejea, uhuru wa kuamua na kusimamishwa kwa uhalifu wa kinyang'anyiro wa ardhi. Ni bora kutotambuliwa kabisa kuliko kutambuliwa kama kivuli kisicho na mwili.